Wakati tuko round about pale, tukaambiana jamani moshi, jamani moshi, wakasema hakuna moshi, ule ni moto. Kabidi tufike sehemu yetu ambayo kwa ni dukani, sehemu ya tukio. Lakini baada ya muda walitoa watu mawazo kwamba wapigieni zima moto, kwa sababu tunaona moshi tu, hatujui unakoanzia wala ulimalizia vipi moshi ule. Lakini baada ya kupigiwa zima moto, zima moto dakika sekunde tu, haikufika hata sekunde 40, wao wameshafika baada ya kupokea simu yetu. Lakini sasa tunachokiona kwamba katika uzembe wa serikali ambao umekosea katika kufika zimamoto, zimamoto wametoa mpira ule wakapiga mara mbili tu, maji tayari yamemaliza nini, yamemaliza katika mashine. Ina maana tunachokisema kwamba zimamoto ni wazuri, lakini ila hawana vifaa vya utendeaji wa kazi. Ina maana kama bosi wa zimamoto yupo au atakapoisikia taarifa hii, basi aipeleke kwa mabosi wenzake, ili watoto ni wazuri alionao, kwa sababu wanatenda kazi vya inavyowezekana, lakini vifaa vya utendeaji kazi ni vidogo. Lakini laiti kwamba vifaa vya utendeaji kazi ingekuwa ni vikubwa, tusingeathirika zaidi ya milioni 700 zilizokufa saa hizi pamoja na banda lake na vifaa ambavyo vilikuwemo ndani ya maduka.
Na pengine sasa nyinyi mlichukua jukumu gani la kuweza kuzima huo moto?
Asanteni. Moto kwa sababu unakotokea haujulikani kwamba ni moto totally, isipokuwa sisi tuliona moshi mwingi. Ina maana kama moshi mwingi ilibidi tuhabarishe nani? Zima moto ndio wanaoweza kufika kwenye mapaa, kwa sababu ndio wanao mipira ya uhakika na maji ambayo kwa yatakwenda teketeza kule, ambayo chochote kilichoko kijulikane. Lakini kabla ya zima moto kuingia, ina maana moto ndio ulitoboa juu, tukajua sasa moshi huu ni wa moto. Lakini pia tunaomba juhudi kwamba bosi wa zimamoto anayo haki ya kufika kwa mabosi wenzake ili wakaongezewa utendaji wa kazi. Bila utendaji wa kazi, basi hawa watoto watawatia lawamani siku zote. Wataambiwa zimamoto hawafai, zimamoto wanapiga kazi kizembe, na kumbe vifaa vya kutosha hapana. Na kwa nini niseme vifaa vya kutosha? Kwa kutudharau Konde au Pemba nzima, Unguja hii Pemba, hata mikoa yetu ya Pemba, basi angalau zimamoto yapatikane angalau magari 50 na yote yakae standby kabla ya tukio. Lakini leo kabla tukio linapotukia, zimamoto wamefika hapa, gari haina nini? Gari haina maji. Ina maana unanitendesha wewe mtendaji kazi wako lawama, sio utendaji wa kazi. Tunatakiwa utendaji wa kazi wa fire waongezewe vifaa. Asanteni.
Ali Salim. Kwa kweli leo tukio hili limetokea hapa Konde, ni tukio ambalo limetusikitisha sana kwa sababu kumetokezea moto katika maduka hapa ambayo ni ya wamiliki tofauti tofauti, na moto huu kusema kweli chanzo chake hasa hakijabainika, lakini baadhi ya watu tetesi ambazo zinazungumzwa ni kwamba ni chanzo ni moto unaotokana na umeme, lakini kiukweli ni kwamba umeathiri sana kiasi ambacho umeleta athari kubwa hasa kwenye masuala ya biashara za watu ambazo zimeungua vibaya sana. Lakini hata hivyo
Wewe ni mfanyabiashara wa hapa? Wewe ndo mwenye duka yani?
hapa sio mwenye duka
Aha. Pengine sasa nyie, yani tunataka ulivyoanza na nyinyi mlivyochukua jitihada za kuzima ulikuwaje?
ndio nakuja, ilikuwa mimi natiririka kimtindo ilikuwa hapo.
Haya basi.
Lakini baada ya moto huu kuendelea kuwaka, jitihada kubwa ambayo imefanyikana ni kwamba wananchi wa jimbo la Konde wamejitahidi kwa kadri wanavyoweza kushirikiana hususan na upande wa serikali kwa kusaidiana katika hali na mali kwenye kuuzima moto huu, na tumefanikiwa kwa hatua kubwa kuweza kuuzima moto huu. Lakini hata hivyo tuipongeze serikali yetu ya wilaya na mkoa kwa ujumla kwa jitihada ambazo zimepita, hususan kwa kuleta gari hizi za zimamoto kwa wakati ambao imesaidia kwa hali kubwa sana kuweza kukamilisha zoezi zima hili la uzimaji wa moto. Lakini pia sisi kama wananchi wa jimbo la Konde tunatoa rai kwa upande wa serikali, hususan katika miundo miji, kwa sababu inaonekana kwamba kuna baadhi ya sehemu ingekuwa rahisi gari kupita zikaweza kuuza moto huu kwa wakati mwafaka kabisa, lakini nyumba zimeparakamatana kamatana kiasi ambacho imepelekea gari kukaa upande mmoja tu kuzima moto. Lakini hata hivyo tunashukuru sana serikali kwa kazi yake kubwa ambayo imefanya siku ya leo, na ingawa ni huzuni kubwa hususan kwa waliopata hasara hizi, lakini bado tunaendelea kushirikiana na wananchi wa jimbo la Konde kwa ujumla wao wameonyesha mashirikiano hali na mali kwenye kuwasaidia wahanga hawa wa moto, na hata hivyo imefikia mahali na wao wameweza kuchukua vile vitu ambavyo.